Mkorino rafiki yetu anakuanga hapa kando, huyu wa kuuza matunda.
Huyu wa maembe huyu.
Unamjua vizuri sana. Imagine ukikatia bibi yake, asi unakatia tu aje bibi ya Mkorino, imagine.
Yes.
Imagine si hata hiyo hata ni laana unajiletea.
Yeah.
Sasa hapo ndio mahali jamaa anaitwa Athman Ibwana Andenya amejiletea sida.
Ndiyo. Yes.
Jamaa wa upande sa nini alikuwa anaishi hapa Ngara Estate.
Ndiyo.
Inasemekana ya kwamba Andenya alienda akakatia bibi ya Mkorino, kumaanisha ya kwamba huyu bibi pia ni Mkorino.
Mkorino.
Ameenda akamkatia akimdanganya kwamba atamfungulia biashara.
Yes.
Bibi ya Mkorino akaingia boxi.
Box.
Kuingia boxi akienda akapata kumbe kwa ground mambo ni tofauti.
Tofauti.
Adenya hata hana pesa ya kufungua biashara.
Yes.
Unanisikia vizuri? Nataka unifuate vizuri.
Twende pole pole.
Sasa bibi ya Mkorino akaona hapa yenyewe hii ni deal by mouth, wacha nirudi kwa Mkorino Kurudi kwa Mkorino, Adenya akakasirika, akaenda kwa nyumba ya Mkorino.
Wangu. Akakasirika.
Tusi Mkorino. Tusi Mkorino, imagine na Mkorino amefunga nini?
Kitambaa chake, kilemba.
Amefunga kitambaa chake kilemba, unamtukana. By the way, hata nataka tu ujue, hata ikikuja kwa mambo ya soka Santima, by the way, bibi yako aliniambia hauko. Hauko. Luchivia hauko. Kulingana na yeye aliona huyu Mkorino hata wakati wa soka Santima, kilemba inakuanga wapi?
Juu.
Wanasahau ya kwamba ikifika wakati wa soka Santima Mkorino anatoa nini?
Unakifungua.
Alafu sasa inakuwa ni
Cha kupepea sasa.
Imagine akamwambia kitu ambacho kimeletea bibi yako shida hata zaidi.
Yes.
Ni kwamba hamnyoi nywele.
Yes.
Hiyo kitu imeletea bibi yako shida kabisa, ndio kwa sababu amekuja kwangu.
Ndio.
Isipokuwa sahii Adenya yuko kotini.
Ameshtakiwa.
Ameshtakiwa kwa kumtusi Mkorino Na kumwaibisha mbele ya halaiki ya watu.
Ana kesi. Na kumwaibisha.
Imagine.